Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ilivyo ada ni kuletea update zinazotokea katika mitandao ya kijamii. Ni kwamba ujio wa Tanashadonna kwa mara nyingine ya hapa Bongo umetafsiriwa katika nyanja nyingi tofauti tofauti. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia wa Mtoto Media, basi nakukaribisha uweze kusubscribe, lakini pia utabonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Ni kwamba sasa hivi story kubwa ni kwamba Tanasha yuko njiani kule kuweza kuelekea kule Bongo, ambapo kule 255 ameweza kukaribishwa katika event moja kule Dodoma, na katika event hiyo inasemekana kwamba Tanasha naye pia atatumbuiza kwa mashabiki na pia itakuwa ni moja ya fursa ambayo Tanasha inabidi aitumie kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mashabiki zake walioko kule Dodoma, na itakuwa ni fursa adimu sana adhimu kwa sababu itamfanya Tanashadonna aweze kuzungumza tena na Watanzania ambao walikuwa wamemisi baada ya kuondoka kule Mbezi Beach. Sasa bwana, kilichotokea ni kwamba Zari ambaye inasemekana kwamba ndiye mtu ambaye inaonekana kama anashindana na Tanasha hivi, kwa mujibu wa mashabiki katika mitandao ya kijamii ni kwamba endapo Tanashadonna ataweza kuelekea Bongo na kuelekea kule Dodoma na atakutana na wasanii kibao, ni kwamba inaonekana kama atampa pressure sana Zari the Boss Lady. Ni kwa sababu pressure hiyo inaonekana ni kwamba juzi tu Zari the Boss Lady aliweza kuondoka kwa Simba, lakini sasa ni kwamba kama ataelekea kule Bongo kwa ajili ya kwenda kutumbuiza, inaonekana ataweza kumpa stress Zari the Boss Lady kwamba ule ujio ni kama kuna kitu ambacho kitaendelea. Ni sawa sawa na wewe una mume wako au mke wako, unasikia kwamba ex boyfriend wake mke wako au ex girlfriend wake mume wako ni kama anataka kuja kuwatembelea. Kuna kitu chochote ambacho utakuwa hauna amani nacho, kwa sababu unajua lolote linaweza likatokea. Sasa ni kwamba Zari naye pia anafikiria hivyo hivyo kwamba lolote linaweza likatokea endapo Tanasha ataweza kuelekea pale Tanzania, kwa sababu anajua kabisa wazi kwamba alivyoondoka tu mara ya mwisho tukaona Tanasha naye pia aliweza kuitwa na Simba, na tuliona gari la Simba aliweza kumfuata pale airport na wakaweza kuelekea kule moja kwa moja kule Mbezi Beach. Lakini baada ya hapo tukaona ni kama Zari the Boss Lady ni kama alimind hivi na kuweza kumweka hadharani mume wake wa sasa hivi ambaye anaitwa jina la Dark Stallion, kwa sababu inaonekana kama Diamond alikuwa ameshaanza kumcheat na pia kuweza kuonyesha kabisa kwamba ana mapenzi ya dhati kwa Tanashadonna Oketch na kusema kwamba ninampenda huyu na pia hafikiri tena kurudi kwa Diamond. Kwa hiyo sasa hivi baada ya hapo tukaona Zari baada ya muda mfupi tu tukaona akaitwa tena na Diamond na pia akaweza kurejea kwa Diamond na pia akaweza kupiga picha nyingi na pia kuweza kufanya vitu mbalimbali. Lakini sasa hivi tunaona baada tu ya kuondoka tunaona kama kuna dalili ambazo zinaweza zikajirudia tena, ambapo zinamweka katika nafasi mbaya sana Zari, na pia kuweza kufikiria mambo mengine ambayo hayana naweza kusema kwamba hayawezi kumpa furaha yoyote, kwa sababu anafikiria kwamba inawezekana mshindani wake wa karibu kama nilivyokuambia hapo awali anawezekana akarudi tena kule kule kwa Diamond na pia wakaweza kupasha kiporo. Ndio kitu ambacho kinamuuma sana Zari the Boss Lady, kwa sababu anajifikiria ni jinsi gani ambavyo anaweza kuzuia hicho kitu kwamba kuzuia Tanasha asiweze kumsogelea Simba, kwa sababu tunajua ni kama Simba alikuwa tayari ashazama kwa Zari, lakini pia inawezekana lolote linawezekana kwa ujio wa Tanasha wakaweza kuonana, na ndio kitu ambacho inaonekana hata mashabiki wa Zari wanasubiria kwa hamu kuona ni nani ambaye ataenda kumpokea pale Tanashadonna pale airport, na ni nani ambaye ataweza kumsaidia mizigo na mabegi ambayo atakuja nayo Tanashadonna Oketch, kwa sababu nikukumbushe tu mara ya mwisho wakati anakuja Tanasha hakuna rafiki yake kati ya Hamisa wala Nandy ambaye aliweza kusogea. Hata Mwijaku naye pia hakuthubutu kusogeza pua yake kwa Tanasha, kwa sababu inaonekana kama Simba alikuwa shatoa command, lakini pia Maelekezo kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kumpokea Tanasha zaidi yake yeye, na ndio maana tukaona mabodyguard na vitu kama hivyo wakaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kuingia ndani ya gari. Kwa hiyo kwa namna ambavyo watakuja Tanasha inategemea na jinsi yeye atakuwa amejipanga kwamba ataelekea wapi na atalala wapi, na kwa sababu maswali mengi ambayo mashabiki wanauliza, je, akifika Bongo ataenda kulala wapi na ataenda kulala kwa nani na atakuwa na nani muda wote kipindi chote atachokuwa Bongo, kwa sababu watu wanafikiria ni kwamba inawezekana kale kama mchezo kwa Simba kakajirudia tena, kwa sababu inaonekana ni kama 254 kule imechangamka na inasubiri kwa hamu event hii kuweza kutokea, kwamba inawezekana kwa namna moja ama nyingine Tanasha akaja na Naseeb Junior na pia wakaweza kuweza kuelekea kule Mbezi Beach kwa Diamond, na as you know kwamba sasa hivi Diamond ana magari mawili Escalade, ana Escalade mbili, na kiukweli inawezekana pia wakapiga picha pamoja wakienda ndani ya gari hilo na kuonyesha kabisa wazi kwamba hamna tatizo lolote na pia hawana bifu lolote, kwa sababu hawa wote ni wazazi na pia hawawezi kuchukiana, na kwa namna moja ama nyingine pia wanaweza kushirikiana katika mambo tofauti tofauti. Lakini nakumbuka interview ya mwisho ambayo ilifanyiwa Tanasha, alisema kwamba hakulala kwa Simba. Simba alienda kulala hotelini na yeye pia alilala pale nyumbani, na hiyo ni ishara kabisa kwamba hakuna chochote ambacho waliweza kukifanya wakiwa pamoja. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wa Tanasha Donna Oketch wakajua kabisa kwamba wazi hapa kuna lolote linaweza likatokea, kwa sababu inaonekana kama ni trick ambayo wanaitumia ili kuweza kudanganya watu, lakini pia ni kwamba Simba amemisi sana Tanasha na ni muda mrefu tangu aondoke. Kwa hiyo wanatamani warudiane kidogo, waweze kupasha kiporo au kuweza kuzungumzia masuala mengine labda ya kifamilia na kuweza kuangalia ni namna gani kuweza kusaidiana, kwa sababu tunaona sasa hivi communication, yani ile communication ilikuwepo kati ya Tanasha pamoja na Diamond ni kama imepotea, na watu wanahoji kwamba je, imekuwaje tena Diamond na Tanasha ni kama kila mtu anaendelea na mambo yake. Na kingine ni kwamba Diamond anatamani sana kuona kwamba Tanasha anafika pale Mbezi Beach na pia familia nzima, as you know kwamba WCB wanatamani kuona Tanasha pia akiweza kufika pale Mbezi Beach, kwa sababu wanamkubali sana NJ kwa sababu ni copy and paste ya Diamond, na kwa kufanana huko Diamond pamoja na Naseeb Junior kunafanya kwamba Mama Dangote aweze kumkaribisha kwa roho moja Tanasha Donna Oketch kwa sababu tu ya mjukuu wake ambaye kiukweli ameonekana kufanana sana na Simba, na kiukweli wanaonekana kumpenda sana Naseeb Junior kwa sababu ni mtoto ambaye anafanana zaidi na Simba kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ndani ya channel ya Mtoto Media.